Kufika mahali hapa kuja kuwasalimia, lakini tuna furaha kubwa kuja kuwatembelea. Leo ni siku ya sikukuu ya wanawake, tumeazimisha kanisa la Moravian Sikonge Misheni, lakini tumependa kuja kushiriki nanyi kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya wanawake. Tumekuja kuwatembelea. Karibuni sana wamama, mbele yenu ni watoto, lakini kuna walimu. Nimkaribishe mchungaji aseme machache kwa ajili ya kusudi na lengo lililotuleta mahali hapa. Asanteni.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi letu ndio tumekuja kuwaona, lakini kuwaletea zawadi ndogo iliyoko hapa mbele yetu. Kama idara ya wanawake na watoto ambayo iko kanisani, tunahusika sana na watoto. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tuje tushare pamoja kuwaletea zawadi hii ndogo pamoja na walimu wenu, kuwapongeza kwa ajili ya kazi kubwa wanayoifanya ya kuwalea. Ukisoma katika Biblia, sisi sasa kama Wakristo tunasoma katika Yakobo kama sikosei sura ya 2 mstari ule wa 19, umesema hivi: dini nzuri, dini nzuri. Mwanadini yoyote ukiwa na dini, dini nzuri ni kwenda kuwaona wahitaji, kwenda kuwaona watu wenye shida, lakini kwenda kuwaona watu unaowapenda. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi sio wahitaji kwa sababu tayari mna huduma, mnahudumiwa, lakini pamoja na hayo na sisi kama wazazi wenu tumekuja kuwaona na kuwatembelea kwa sababu tunawapenda. Kwa hiyo kwa agizo hilo ambalo Mungu ametuagiza kuwapenda watu wote, lakini kuwatembelea wale walio na shida, kama tungeweza kwenda magerezani, tungekwenda hospitali kuwaona wamama na watoto wao, lakini tumeona leo kipekee sana tuje kuwaona watoto walioko kwenye shule ya msingi ya Sikonge hapa Misheni. Kwa hiyo tunafurahi sana kukutana na ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Aliyetuwakilisha kwa niaba yetu wamama sote, lakini tuna kiongozi na mheshimiwa diwani wa viti maalum kata ya Misheni. Naomba na yeye atakuwa na machache kama serikali, lakini kama mama tunayeabudu naye kanisa la Moravian Misheni. Karibu sana mheshimiwa diwani.
Aliyetupa afya na mipango mizuri tuliyoiandaa kibinadamu, lakini hatimaye leo tumeweza kutimiza kile ambacho tulikubaliana kama wanawake wa kanisa la Moravian. Na wote tulioshiriki kwa ajili ya kunyoosha mkono ili kuandaa hiki kidogo kilichopo hapa mbele yetu, kila mmoja kwa wakati wake na uhitaji wake, Mungu atamzidishia mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa nafasi kuzungumza kama kiongozi ndani ya kata hii. Kwa majina yangu naitwa Joyce Moshi Ngamba, diwani wa viti maalum ninayetoka kwenye eneo hili na kata hii ya Misheni. Shule yetu hii ni shule muhimu sana katika shule zilizopo ndani ya kata hii, lakini ni shule muhimu ndani ya wilaya na mkoa na taifa, kwa sababu tunaoona hapa mbele yetu ni watoto wenye uhitaji mkubwa sana. Wana uhitaji maalum, wana mahitaji mbalimbali kulingana kila mmoja na mapungufu yake. Lakini naomba nishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee mno anavyoweza kujali na kuwalea na kuwatunza vijana hawa. Hatimaye wanaweza kutosha kuhakikisha kwamba mahali hapa mtu hawezi kuingia mpaka kwa kibali maalum. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa namna ambavyo wanaendelea kujitoa. Lakini niendelee kuwashukuru waumini na Wakristo wote wa kanisa la Moravian ushirika wa Misheni. Sikukuu hii ya leo tungeweza kukaa kama sisi wa mama na wa baba huko kanisani tukala tukanywa tukasema leo sio siku yetu sisi ya kula na kunywa. Tunahitaji watoto wetu kile ambacho tungeweza kukila sisi waende wakale watoto. Mungu awabariki sana. Na mimi nitawawakilisha, nitapeleka salamu zenu kwa Viongozi ndani ya kata hii, lakini viongozi ndani ya wilaya hii, ofisi ya elimu na ofisi ya mkuu wa wilaya watatambua huu mchango ambao leo mmekuja kutoa mahali hapa. Yetu mengine ambayo yanazunguka eneo letu la Misheni, tuendelee kuona umuhimu wa kutoa sadaka kwa ajili ya hawa watoto wenye uhitaji. Lakini kwenye jamii kule, yawezekana tuliopo hapa tunafahamu kwamba kuna watoto wa aina hii wanaohitaji kuja kupata elimu mahali hapa. Twendeni tukawaibue, twendeni tukawafichue, twendeni tukawaelimishe wale wazazi waweze kuwaleta na wao waweze kupata haki yao ya msingi kabisa kwa ajili ya kupata elimu. Na baada ya kusema maneno haya, kwa niaba ya viongozi wenzangu ndani ya kata, niwashukuru tena kwa mara nyingine. Naona mmetuletea kilo 100 za mchele, lakini kuna lita 10 ya mafuta, lakini kuna kilo 25 za unga wa ngano ambao watoto wetu watapata vitafunwa safi, watapata ubwabwa. Watoto wangu wangapi mnapenda kula ubwabwa? Haya, asanteni sana walimu. Pamoja na mimi kusema, lakini watajua kati yao, lakini najua makamu wa shule yuko hapa, atatuwakilisha kwa niaba ya uongozi wa shule uweze kusema jambo lolote kwa ajili ya hiki ambacho wamama wamekifanya kwa ajili ya watoto wetu. Karibu mwalimu.
Yesu Kristo. Kwa niaba ya mkuu wa shule napenda kuwashukuru wakina mama wa Moravian kwa mchango wenu, kwa sadaka yenu. Kweli sisi ni wahitaji, ni wahitaji wa chakula, ni wahitaji wa mavazi, ni wahitaji wa kila kitu, pia ni wahitaji wa maombezi. Siku nyingine mnakuja mnasali pamoja nasi, itapendeza. Napenda tunawashukuru sana, Mungu awabariki mlipotoa, Mungu awaongezee. Niaba ya wenzangu ili aweze kushukuru. Samuel.
Kwanza nianze kujitambulisha kwa majina yangu. Naitwa Samuel Fredrick Charles, ni mwanafunzi wa hapa hapa shule ya msingi Sikonge Elimu Maalum. Kwanza tunawashukuru sana kwa kutuletea hizi zawadi. Mungu azidi kuwazidishia. Asanteni sana. Na kwa mnachotupatia, Mungu yeye ndo anajua kwamba walichokileta leo, unaweza kushangaa kitu kingine kikaongezeka kuzidi hata hichi ambacho.
Sana ndugu waandishi wa habari, na tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Tulipokaa wamama tukawa tumekubaliana kwa ajili ya kuja kutoa sadaka, tuliguswa kwa ajili ya kuja kuwaona watoto hawa. Sikukuu zote tumekuwa tukishiriki kanisani kula na kunywa, lakini safari hii tumeona jambo hilo sio jema, kuja tuwatembelee watoto. Kile ambacho tungeweza kukitumia kwa ajili ya kula, basi tumewaletea watoto. Tumekuja na kilo 100 za mchele, ngano kilo 25 na mafuta lita 10. Kwa kweli wamama wamejitoa, nami naendelea kuwashukuru pamoja na mchungaji wa kanisa la Moravian Misheni pamoja na baraza la wazee. Tunasema asante sana na Mungu awabariki kwa ushirikiano wao.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.